Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Ahmed, mnapata matokeo nyumbani leo bao 1-0, mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa sana.
Tulienje bana wadau wetu.
Hongereni kwanza kwa hilo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu tumehongereka tayari.
Labda kwa mechi mmeshashinda, mnazungumziaje ushindi ambao mmeupata leo?
Ya, ni ushindi ambao tulimwomba Mwenyezi Mungu atujalie, ni ushindi ambao tumestahili kupata, ni ushindi ambao tuliutafuta kwa udi na uvumba, ni ushindi ambao tulistahili kupata hii leo. Ni ushindi wenye maana kubwa kwa Simba. Alichokihisi ni mateso ambayo anayapata Simba. Tulikuwa tunampiga mpira mkubwa hii leo, ameteseka, ameteseka, akataka kugoma, akafanya vurugu, akachanganyikiwa. Na nilisema hawa watu wakishavuta pumzi ya moto watachanganyikiwa. Mmeona ambavyo wamechanganyikiwa. Hakuna kingine, ni mpira mkubwa, ni mpira mkubwa ambao Simba Sports Club tunacheza. Lazima uchanganyikiwe, lazima ukitaka salama, ukitaka salama usije uwanjani, lakini ukija uwanjani utachanganyikiwa tu brothers. Hii ndio Simba Sports Club, tunapiga mpira mkubwa. Kuna wakati ulikuwa unaona kama wanatengeneza kiduara hivi, Shabalala anampigia Bwale, Bwale anampigia Sakho, Sakho anaondoka, anambia ni lazima ugome. Yani kwa kweli jamani, hawa RS BARKANE na washukuru Mwenyezi Mungu, goli moja tumewafunga. Tulikuwa tunawafunga goli nyingi sana hawa, lakini tukasema no sweat, muhimu ni alama tatu, tumezichukua, tunatamba mjini.
Yeah. Mashabiki wameonekana kuwa na hamasa sana, wamewahi sana uwanjani, lakini vibe uwanjani ilikuwa kubwa. Mwenyewe pia tulikuwa na mtaani ukiwa na mashabiki ukiwahamasisha, ulikuwa unaambia nini?
Sasa kama haushangilii timu ambayo inashiriki michuano ya Afrika, unataka kushangilia timu gani tena? Unataka kwenda kupata vibe wapi tena? Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanafahamu kama haya ni mashindano makubwa, hizi ni mechi kubwa, kwa hiyo lazima wawe na vibe, na kama haitoshi msemaji wao niko hapa maridadi na wazungumzia, nazungumza nao na wafuata walipo na watia hamasa. Kwa hiyo vibe linakuwa kubwa kwa sababu wako sehemu salama. Na nikwambie tu bana, timu ya kushangilia nchi hii ni mnyama Simba Sports Club. Ni timu ambayo inaweza kukupa furaha, ni timu ambayo inaweza ikakuondolea stress, ni timu ambayo inakupa ndoto kubwa Afrika hii.
Gap la point 8 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara halikutii hofu kwamba mtapoteza ubingwa ambao umechukua mara 4 mfululizo?
Wala hatuwazi kuhusu ligi kuu, sasa hivi tunawaza kuhusu CAF Confederation Cup. Tumemalizana hii leo na RS BARKANE. Tunafunga safari wiki inayokuja, tunamfuata ASEC Mimosas. Hatuwezi kuanza kuwaza ligi ya ndani wakati tuna michuano mikubwa hapa. Tukitoka sasa kutoka Benin, tukirejea kutoka Benin na ASEC Mimosas, tayari tuna alama 10 mkononi, tumeshafuzu robo finali, tunarejea sasa huku nyumbani, tunakuja kugawa dozi. Simba imeimarika. Najua Simba tulipitia wakati fulani mgumu mgumu hivi, mambo yalikuwa hayaendi sawa, nyota wetu alikuwa majeruhi, wengine bado chemistry ilikuwa haijanoga, lakini hivi sasa my brother, wachezaji wa Simba hata ukiwafunga vitambaa usoni wakafumba macho, wanaweza wakacheza mpira wakapasiana na wakafunga. Goma limewaka. Mmeona RS BARKANE walivyochanganyikiwa. Sasa tunawasha huo moto, tunautoa huo moto kafu, tunaleta huku kwenye NBC Premier League. Tutaendelea kugawa dozi.
Unahisi labda BARKANE labda kuna mpinzani wenu atakuwa akamdanganya, labda mkienda kwa Mkapa chezeni hivi mtaweza kuizuia Simba?
Atakuwa mtu wa hovyo sana kama atadanganywa. RS BARKANE ni timu kubwa, sababu lazima huyo anayekudanganya umuulize wewe umefanikiwa nini kwa huyo. Ni pressure yao tu ambayo walijitia, na mimi nasema kwamba walipaswa kutuheshimu Simba Sports Club. Hapa tumemfunga wengi sana. Huyu ni bingwa wa kombe la shirikisho tu, anasumbua namna hii. Tumemfunga bingwa mara 6 hapa wa ligi ya mabingwa Afrika, Al Ahly. Tumemfunga AS Vita ikiwa na Ibenge magoli 4 hapa. Kwa hiyo walikuwa wanajichetua tu, walikuwa wanajitoa ufahamu tu. Sisi ni timu bora sana hasa tunapokuwa nyumbani. Hata wao wenyewe ni mashahidi kwao, wametufunga goli 2 kwa set pieces kwenye move game hawakutufunga, na Tulivyozoea baridi, tulivyozoea hali ya hewa, tukapiga pressure. Kwa hiyo hii leo waliamua tu kujifanya hamnazo, waliamua tu kujichetua, waliamua kutengeneza scenario ambazo hazipo, onekana wanaonewa, lakini hakuna ambaye ameonewa. Ni pumzi ya moto ambayo walikuwa wanaivuta, ni mpira mkubwa ambao tulikuwa tunacheza, na yeyote ambaye atakuja na mentality kama ambayo alikuja nayo huyu RS Berkane watapata tabu.
Ya, swali langu Ahmed Ally, nyinyi kama Simba na mara nyingi sana mkiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mmekuwa mkifanya vizuri sana, pengine huwa mnawaambia nini wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kombe la kimataifa sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Huna haja ya kumwambia chochote mchezaji wetu. Mchezaji anaingia uwanjani anakuta watu 35,000 wamesimama wanashangilia. Tafsiri yake nini? Kwamba tayari mchezaji anahisi kabisa hili ni deni nadaiwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna motivation ya mchezaji mwenyewe binafsi, anaamini kabisa nikicheza vibaya nitawakwaza wale watu, nitawahuzunisha hawa watu. Mashabiki wa mpira ni watu wenye hali ngumu za kimaisha, wengine wanadunuliza pesa ndogo, wanapata, wanakata tiketi, wanakuja uwanjani, amekuja kufuata burudani, alafu mchezaji asipambane. Kwa hiyo wachezaji wa Simba kwa kutambua thamani ya mashabiki, kwa kutambua ukubwa wa mashabiki waliokuwa nao, wanapambana kwa sababu ya mashabiki, na hatimaye mashabiki hawajutii, wanaondoka wamefurahi, na hiyo ndio Simba Sports Club.
Sakho anaweka goli jingine, goli ambalo aliliweka dhidi ya ASEC Mimosas ni kwamba lilikuwa goli bora la wiki, goli la leo hili, msemaji.
Na hili ni goli bora la wiki pasina shaka. Mpaka hivi sasa hakuna mchezaji yoyote kwenye Confederation Cup ambaye amefunga goli kama la Sakho na atafunga goli kama la Sakho. Angalia movement ambayo alifanya, alikata kuanzia pembeni, akapunguza, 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 akamwangalia kipa alipo, akaweka. Bana, neno moja la mwisho. Neno moja la mwisho, tuna wale mashabiki mseto, mashabiki wenye uwezo wa kushangilia timu mbalimbali, walienda kuwapokea, bana, mara mwisho kuona Kisinda ni airport. Leo sijamuona. Yule mwingine yule mwingine yule nani? Yule nilikuwa namuona kwenye ugomvi tu. Hii ndio Simba Sports Club bana. Kwa hiyo bana, tuwakumbushe mashabiki mseto wasiokuwa na shughuli mjini hapa, wasisahau kuwasindikiza wageni wao, wawapeleke airport, wawaage, wawakumbatie, wawasalimie, alafu atakuja ASEC Mimosas nani, atakuja Gendarmerie, wakawapokee na wawasindikize. Hii ndio Simba Sports Club ya Tanzania.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.